Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mwezi wa 10 2023 tumekutana tena ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo. Mimi niite Justa Julius ambao tunakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ndani ya PMTV tukiwa tuko sambamba kabisa na Playmaster, tuko na PMBet ambao kwa sasa hivi wanakuletea promotion ya Royal Sports kwa wale ambao sasa wanatengeneza mikeka, wale ambao wanabashiri kwenye mechi huu, ndio wakati wako wa wewe kuendelea kutengeneza mkeka, na mwisho wa siku ukishatiki ule mkeka wako, ikiwa umejikusanyia points nyingi zaidi kwa wiki husika kuliko watu wengine wote, basi wewe utakuwa mshindi wa kwanza na hivyo kufanya kuondoka na zawadi ya pikipiki, lakini kuanzia mshindi wa pili mpaka watano kuondoka na simu na mshindi wa sita mpaka 100 ukiondoka na vitita vya pesa. Leo hii nitakuwa na Raymond Elias Malafiale.
Malafiale.
Weekend imekunyosha, pole sana.
Ai, imeninyosha kweli ndugu yangu.
Aha, tuko na Sistinho, uko fresh kabisa?
Na mimi nipo fresh. Weekend imekunyoshaje?
Wewe muone, mwangalie jicho lilivyomdondoka hivyo, jicho jekundu.
Nipo nyuma ya muda. Nipo nyuma ya muda.
Hangover nini?
Yaani hiyo ni weekend.
Sawa.
Nipo nyuma ya muda.
Hapo ndo nimewaelewa.
Naam. Ndio hivyo bwana, mambo yanayoendelea. Tutakuwa tukiangalia pia yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti. Utakuwa na gazeti la Champion pamoja na Mwanaspoti. Moja kwa moja tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza. Kutokea Kahama tuko na mshindi wa draw ya 24 ya Royal Sports Ndaki Kapunda ambaye leo hii yamefunga safari mpaka Dar es Salaam kuja kuondoka na zawadi yake ambayo aliamua kuitumia vizuri nafasi aliyoipata aliyokabidhiwa na Playmaster, na leo hii anaondoka na pikipiki aina ya Boxer. Ndaki, habari yako?
Salama.
Unajisikiaje kuondoka na zawadi hii kutoka kwa PMBet?
Najisikia vizuri.
Nataka uniambie safari yako kutoka Kahama mpaka kufika Dar es Salaam, ulikuwa unajisikiaje?
Nasikia faraja sana. Kwa hiyo
Mipango sasa ya kwenda kuitumia pikipiki, una mpango gani?
tango naenda kuitumia mimi mwenyewe katika kazi zangu za kiofisi.
Okay. Hongera sana. Mimi nataka uniambie ni vile ambavyo ulivyoona kwamba umeshinda pikipiki kwa mara nyingine tena kupitia promotion ya Royal Sports, ulijisikiaje hasa?
Najisikia faraja sana.
Unawaambia nini kwa wale watu ambao bado wenyewe hawajapata nafasi kama hii ambayo umeipata wewe ya kushinda na Playmaster?
Waendelee kubeti. Kuna uwezekano wa kupata zawadi kama hii.
Basi Ndaki amesema uwezekano wa kupata zawadi kama hii upo, na mimi nikuhakikishie alichokisema Ndaki ni kweli, uwezekano huu upo. Na unafanyaje? Ni wewe kuendelea kutengeneza mikeka yako kupitia PMBet, alafu ukishatengeneza ule mkeka wako kwenye kile kiasi cha pesa ambacho utakuwa umekivuna kupitia mkeka wako, basi unakizidisha mara idadi ya mechi, kisha unagawanya kwa 1000. Hizo ndio points ambazo sisi tunazitumia kuzihesabu, kumwangalia ni nani wiki hii anastahili kuondoka na pikipiki, ni nani wiki hii anastahili kuondoka na simu. Mimi Justa Julius na sign out. Yes, tunaipull gia yetu ya kwanza leo hii tukiwa tunaangalia ni nini ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za magazeti ya kimichezo leo hii, lakini tukiendelea kuzungumza pia ya kimichezo ambayo inaendelea hapa nyumbani. Kulikuwa kuna mchezo ambao umechezwa weekend hii, Simba wameingia dimbani dhidi ya Singida Big Stars. Sasa hivi watu wanatambiana tu, watu wamesema sasa wewe cheza mpira vizuri alafu mimi naongoza ligi tuone nani ni nani. Sasa hivi ndo wamekuwa na jeuri hiyo baada ya kuwa juu pale kwenye msimamo kwa points 15 ya kwenye michezo mitano ambayo amecheza kwa klabu ya Simba. Klabu ya Yanga iko nafasi ya tatu na alama zake zikiwa ni 12 kwenye michezo mitano ambayo imecheza, nafasi ya pili akiwepo Azam,
Yeah.
Azam FC.
yes, kwa alama 13 ambazo yeye amejikusanyia kwenye michezo mitano pia ambayo imecheza. Lakini kwa sasa tuizungumze Singida na Simba. Mechi ya Singida na Simba imekuwa na walakini sana, yaani pamoja na yote, pamoja na matokeo ambayo yamepatikana kwenye mchezo ule, pamoja na wasemaji kuzungumza kauli tofauti tofauti, kila mtu akijitamba kwa wakati wake, kila mtu akilaumu kwa hivi vile ambavyo yeye anaona ambavyo vimefanyika. Kikubwa zaidi kinachozungumzwa ni magoli ambayo yamepatikana kwenye mchezo ule. Kuna kama kawaida utasikia ni makosa ya waamuzi, utasikia waamuzi hawakuwa makini, wengine wakisema ilikuwa ni offside, wengine wakisema haikuwa ni offside. Tuanzie kwenye upande wa kikosi cha Singida. Sistinho.
Nafikiri Singida walikuwa na mechi nzuri au walitupa mechi nzuri dhidi ya watu ambao wanaongoza ligi. Ni timu za madaraja tofauti kwa maana ya historia, lakini hata kwa uwezo wa timu moja moja. Walitupa mechi nzuri sana.
Na ndio maana hata mechi iliamuliwa kigumu kigumu mpaka makosa ya waamuzi yanaanza kuonekana. Tumii makosa ya maamuzi yalikuwepo, lakini kwenye mbinu na ufundi nafikiri ni timu ambazo zilimezana. Singida waliwameza zaidi Simba kwa namna ambavyo walikuwa wanazuia, walizuia vizuri sana kwa dakika nyingi. Nafikiri makosa hayo yalianza kuja kuonekana kipindi cha pili baada ya beki wao wakati kuumia mmoja, nafikiri ni Kano, lakini pia beki wao wa pembeni wa upande wa kulia nafikiri ni Jian kuumia. Hawa walivyoumia ndo kidogo tukaona zile subs zilienda ku disorganize team, lakini sub zingine zilienda kuipa timu nguvu, mfano sub ya Deus Kaseke. Structurally nafikiri walikuwa na timu nzuri sana kwenye kuzuia, kwa sababu ni walijaribu kuzuia njia za Simba zote, njia zile za katikati, kwa maana ya Simba jinsi ambavyo ile double pivot yao ya Mzamiru pamoja na Ngoma inavyowasiliana na viungo washambuliaji katikati ya mistari, kwa maana ya Chama, Saido pamoja na Kibu. Walijaribu kuzuia hivyo. Kosa pekee ambalo kipindi cha pili, kipindi cha kwanza lilifanyika ni lile la Saido, the way kwa sababu pia sio la kimbinu, lile ni la uwezo wa mchezaji mmoja kiufundi, kwa sababu ile ni dribble ya Kibu, the way jinsi alivyowakata watu wawili, alikuwa under marking ya Marouf Tchakei, lakini pia Gadiel Michael. Marouf Tchakei alikuwa anamsaidia beki wake wa pembeni, lakini Kibu alijitahidi akawakata wote wawili, akaitafuta half space, then akatoa mpira kwenye zone ya 14 ya uwanja, eneo analocheza attacking midfielder wa Simba Saido Ntibazonkiza. Kwenye lile eneo ndo nafikiri kosa pekee ndo lilikuwa lile, kwa sababu lile eneo kidogo lilikuwa lipo wazi. Ile pivot ya Yusuf Kagoma pamoja na mwenzake Aziz Andabwile ilikuwa too scattered. Ile eneo Saido alibaki mwenyewe akashoot. Nafikiri lile ndo lilikuwa kosa pekee, lakini baada ya lile kosa na kipindi chote cha kwanza hadi cha pili walijitahidi kuzuia lile eneo. Ngoma na Mzamiru kuwasiliana na Saido, Chama pamoja na Kibu katikati ya mistari ilikuwa ni ngumu sana. Lakini hata njia za pembeni jinsi ambavyo Duke Abuya pamoja na Marouf Tchakei walikuwa wanaenda kuwasaidia Gadiel Michael pamoja na Jian ilikuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo walijitahidi kuzuia, lakini kwenye kushambulia ndio ilikuwa shida kwao. Bruno alikuwa anarudi sana kutengeneza ile 4-5-1, alikuwa anaungana na wale viungo wake mara nyingi sana watengeneze ile njia, wazuie ile njia katikati ya Simba, lakini the way jinsi ambavyo wanaitoa timu yao kupeleka mbele ndio ilikuwa ngumu. Ni kama walimuisolate yule mshambuliaji wao Elvis Rupia. Muda mwingi alionekana mbele yupo mwenyewe, alihitaji zaidi kufanya creation, kufanya finishing yeye mwenyewe. Ni kama timu ilimtenga. Kwa nini ilimtenga? Ni kwa sababu Singida hawakuwa na muda mkubwa kwenye mpira pamoja na nafasi. Wanasema football ni mchezo wa muda na nafasi, time and space. Kwa hiyo kwa sababu wao muda mwingi waliwapa Simba kwenye mpira, then nafasi kubwa pia wakawapa Simba, the way jinsi wanavyowapa zaidi ya mita 50. Ina maana wao walihitaji zaidi Simba ndo wakosee, then sisi ndo tu react. Yaani walihitaji mashambulizi ya counter attack. Sasa ile kwenye counter attack Bruno kutoka nyuma, wale kina Duke Abuya pamoja na Tchakei kuweza kushambulia kwenye nafasi ilikuwa ni inahitaji distance kubwa, inahitaji uharaka, ufanisi. Sasa walikuwa wafiki kwenye hizo nafasi kwa haraka, lakini walikuwa wamemtenga mshambuliaji wao ambaye alikuwa ni Elvis Rupia, alikuwa chini ya msitu wa wachezaji wa Simba eneo la mbele. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu pekee walichokikosa, lakini tuliona the way kipindi cha pili, zile dakika 25 za kwanza kwenye kipindi cha pili walivyorudi kwa kasi, Deus Kaseke alivyokuja akaongeza kitu kwenye lile eneo la mbele pale. Baada ya pale nafikiri mechi ilikuja kuamuliwa na quality ya Simba, lakini pia na mapungufu baada ya zile subs, baada ya kuumia beki wa katikati, lakini beki wa pembeni, na pia nafikiri kuumia, nafikiri ndio ilileta disorganization pale mbele. Lakini tulipata mechi nzuri.
Okay. Moses Phiri sasa kaingia jana akapata nafasi na akascore goli la pili, goli la ushindi kwa kikosi cha Simba. Ni wakati sasa kwa Robertinho kuzidi kumpa nafasi zaidi Moses Phiri.
Yeah, nafikiri Moses Phiri kila ambapo amekuwa akipata nafasi anamwachia Deni na maswali anamwachia Robertinho kwamba okay, mimi nipe nafasi nitakuonyesha kile nilicho nacho kwenye miguu yangu, na no doubt one of the most talented striker kwa hapa Tanzania. Ndio maana wakati anataka kulikuwa kuna tetesi za kutaka kuachwa, upande wa pili walikuwa wameshaanza kupeleka viposa vidogo vidogo ya kuhitaji huduma yake, na wamekuwa wanaibiana wachezaji ambao wanahisi wana quality ya kutosha. Kwa nafikiri kitu ambacho amekuwa akikifanya Moses Phiri ni kuonesha kwamba mimi nipo hapa, siku ukinihitaji nitavaa beji ya Simba na nitaonesha kile nilicho nacho. Lakini Robertinho ni kama bado anakuwa hesitant kumpa fursa kwamba okay, ni kuanzishe moja kwa moja, lakini nafikiri Slow but sure atakuja kufika katika level zinazofika. Lakini pia nigusie kidogo kwenye mchezo wa Singida. Nafikiri weakness pekee ambayo alikuwa nayo Singida United ni isolation ya Elvis Rupia, na hata ukimsikia mwalimu anakwambia kitu ambacho kilikuwa kinatupa ugumu ni wingers za Tchakei pamoja na Abuya, walikuwa wanautanua sana uwanja, walikuwa wanamwacha Elvis Rupia peke yake. Lakini pia Bruno Gomez kwenye eneo la midfield 10 alikuwa anachelewa kujoin kumpa support Elvis Rupia. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa anajikuta anacheza na mabeki watatu au wawili akiwa yeye peke yake, na hicho kilikuwa kinawafanya wawe na wakati mgumu pale wanapo opt long ball kwenda kwenye kifua, ataweza akasawa akatuza vizuri akafanya order play, lakini anampasia nani? Ndio kitu ambacho kikuja kuharibu game ya Singida. Tofauti na hapo ni uchafu tu ambao umekuwa ukiendelea kwenye ligi yetu, na yani ni aibu sana kuendelea kuyazungumza haya. Kuna listi ilitolewa, nafikiri sio muda, watu wakanajiuliza kwa nini waamuzi wetu wengi hawaendi kwenye major tournaments, yani AFCON sijui CHAN, kwa nini hawaendi? Nafikiri waamuzi wametumia hizi wiki mbili kuonesha kwa nini sisi huwa hatuendi, na nafikiri sasa hivi hamna mwenye maswali.
Kuna tukio gani hasa ambalo unali dedicate wewe jana ambalo limetokea?
Yani kwanza nitaanza game ya EF na Yanga, refa hakuwa na total control ya game.
Okay.
Nitakuja game ya Azam dhidi ya Dodoma Jiji, ilikuwa ni clear goal
Nafikiri ungeanzia nyuma ya game ya EF na Yanga. Game ya Simba na Prisons ilikuwa kabla ya EF na Yanga.
na Prison.
Nafikiri ilianza
Ilianza Yanga na EF,
Ilianza Yanga alafu kesho
Yanga.
Yanga na EF
yake.
Kwa upande wangu mimi ile mechi ya Simba na Prisons alichezesha dada.
ikaja Dodoma, jioni ikaja Dodoma.
Yule dada akatoa maboko mengi sana.
Afu dada Tatu Malogo ndo pia alichezesha, nakumbuka game ya Singida na Simba FA kule Tanga.
To be sure.
Ile penalty sijui kipa anadakia hivi ni huyu huyu.
Sure.
Jana tena anakuja kuonekana anarudia pia anawanyima clear goal. Kwangu it was very clear goal Singida United kurudi kambani, lakini pia
Kwa msimu uliopita nafikiri
Ile la Kaseke was it?
goli la pili anakuja alifunga ni Elvis kama sikosei, ni Elvis Rupia alikuwa amewasawazishia goli la 2-2.
Okay.
Tatu Malogo akamwambia pamoja na wasaidizi wake. Obvious huwezi kumlaumu yeye peke yake, lakini ni timu yake nzima, ya set nzima ya waamuzi imekuwa ikifanya vitu ambavyo sijui huwa wanajisahau kwamba ligi kuu inaoneshwa, yani sijui ndio pale unajua tunaweza tukawa tunawalaumu ila uwezo wao ndio unaweza kuwa umeishi hapo kwamba okay, mimi nime give my best lakini uwezo wangu ni hapo.
ni timu seti nzima ya waamuzi.
Tofauti na hapo kwa mtu tukikaa nje, yani unasema okay, hivi vitu havitakiwi kuonekana katika ligi kuu ambayo ni ligi ya tano kwa ubora kwa Afrika.
Afrika.
Tunaona uchafu kama ule kwenye mechi zaidi ya tatu consistently. Sasa sijui niseme nini, ila ni vitu ambavyo yani
Yaani tuna consistency ya.
Lakini mi naamini kuna ile list ilitolewaga waamuzi wengi wakasimamishwa.
ni vitu
Alikuwepo mle, alikuwepo Arajega, alikuwepo Erisasi, walikuwepo kina Florentina, Zabron, walikuwepo
hata yule aliyechezesha nani huyu Mhehe aliyechezesha game ya EF,
acha ukabila. Lakini kitu nakumbuka
jina yake nimesahau,
ni kwamba waamuzi wengi wa kiume waliorudi ni kama walienda shule, wamerudi kidogo wameimprove, lakini waamuzi wengi ambao kwenye hichi kipindi kifupi wametoa maboko ni waamuzi wa wanawake au wasichana, kwa sababu sitaki ku disrespect, lakini maboko mengi sana wametoa Esther, Tatu Malogo, Florentina bado sijaona, lakini sijui. Lakini pia nimemwona huyu mwamuzi ambaye ndo kwangu mimi yes ni one of the best waamuzi, Jonisia Rukia, na yeye pia ametoa maboko kuanzia kule Tanga. Hawa watatu wamepewa mechi nyingi, lakini naona trend yao kwenye hichi kipindi kifupi imekuwa ni ngumu sana. Naelewa kitu wanakifanya TFF kwenye women empowerment, kuempower waamuzi wetu wa kike, lakini bado naona kuna kitu wanashindwa, na kitu pekee wanashindwa nafikiri ni the way jinsi wanahimili zile pressure za mechi kubwa, kwa sababu mechi ambazo nyingi wamekuwa wakipewa ni mechi zinazohusisha Simba, Yanga, Azam. Sasa nafikiri ili kuweza kuficha hayo madhaifu, not kuficha, lakini kuweza kuficha hayo madhaifu ambayo yanatokana na pressure, kwanza wapewe hizi mechi za timu ambazo ni za mid table ili waweze kuhimili pressure kwanza ya ligi kuu. As it seems ni kwamba hawawezi kuhimili pressure ya timu kubwa.
lakini
Ili uweze kuhimili pressure ya timu kubwa, kwanza uweze kuhimili vizuri pressure ya ligi. Na kuhimili pressure ina maana una experience mazingira tofauti tofauti. Then ukishapata experience kubwa ndio sasa unaweza kupewa mechi kubwa.
Na uzuri siku hizi hata kwenye
kwani yani wapewe yani hivi kwenye ligi hii NBC labda ambao labda mfano anacheza KMC na EF ndo wapewe huko, wakaanzia championship kaka.
Yes, kwa sababu gani? Sababu ambayo naisema
Yani huo muda sasa hivi wa kuwasubiri hatuna, kwa sababu mechi zinapochezwa sasa hivi unajua Azam siku ile Alikuwa na point 15 ndugu yangu dhidi ya Dodoma Jiji.
Of course, yani unajua hii mechi ya Azam ndio imeniumiza.
Anaweza akaargue kwamba okay, mimi sasa hivi ningekuwa na point 15, huenda ubingwa wangu umeanza kupoteza hapo, mimi nimeupoteza hapo. Singida anakuambia okay, ile mimi ni point moja nimeiangusha. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani, nafikiri hawajui maamuzi yao huwa yana impact gani, yani hawajui yana impact
Na kwenye msimamo
Kiasi gani?
kiasi gani kwenye msimamo. Yani ni kama okay bana, ni siku mbaya kazi. Lakini pia isiwe tu waamuzi wakati, kwa sababu wadada mara nyingi wamekuwa wakipewa kati. Nafikiri ifikie pia
wa pembeni pia.
Wa pembeni.
waamuzi wa pembeni, yani ni kama wao wanasema okay, mzigo alama atapewa 3 Marogo. Yani ni kama anasema okay, sisi tutafanya hivi, lakini atakayepewa offside ya Luis Jose Miquissone.
Yeah.
Yani hata kipofu, yani ukimwambia anajua ile ni offside, lakini kibendera ndo kwanza kakiuma kipo hapa pembeni. Sasa
Lakini tuchukue pia nafasi hii kwa laumu wale ambao wanajitokeza hadharani kwenda kuwatetea waamuzi kwa kisingizia kwamba mbona haya ni matatizo ya kibinadamu na kwenye ligi kuu England yanafanyika, tena wao wakisaidiwa na artificial intelligence ambayo ni VAR, si ndivyo? Ule ni upuuzi, na nimeona wengi ambao wanatetea upande huu ni mmoja kati ya viongozi ambao ni viongozi wa shirikisho, wanawatetea waamuzi kwa kujificha kwenye madhaifu ya wengine. Yaani kosa linahalalishwa na kosa, kitu ambacho sio sahihi.
kosa jingine
Yaani kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo kwanza watu wapewe nafasi ya kukosoa kama hivi, lakini pili, ule ukosoaji wa watu ufanyiwe kazi, usiangalie nani kakosoa. Ule ukosoaji uchukue ufanyie kazi, jitathmini, then njoo na kitu bora zaidi.
Still, yani mwisho wa siku tutazungumza hapa TFF watawaita waamuzi, watafanya semina yao ambao wanafanyaga kila baada
No more action.
hivi wanaongeaga nini mle? Mimi sijui wanachokiongea kwa sababu improvement yani ni
wakimaliza pale wanarudi kwenye ligi, alafu tunaendelea pale pale tulipoishia. Kwa hiyo pengine inaweza ikawa tukawa tunaishi kwenye kitu ambacho tumesha
Msimu huu, mfano msimu huu tutoe
kwenye sasa hivi yani wao wanatoa invitation
msimu huu labda tutoe yes,
wao wanatoa invitation
kwa viongozi wa vilabu wawe wanashiriki pia hizo semina, lakini pia
labda tutoe
kuona nini ambacho kina
ni nini huwa kinaongea, kwa sababu sawa kuna semina inafanyika, lakini ni kama wanasikilizia mwezi mmoja atakuwa superb, baada ya huo mwezi yani ni total flop.
nimemsikia wiki kwenye pre-match press conference kule England, nilimsikia Jurgen Klopp kuhusiana na kosa ambalo lilifanyika wiki moja kabla.
sawa.
Akaambiwa yes, kile chama cha waamuzi kimetoa, lile shirikisho lao limetoa majibu kwamba kweli walionewa. Yes, tumeonewa. Then what? Kwa sababu msimamo wa ligi umeshaathirika, na kama ingekuwa kama ndo ligi itaisha hivi, ina maana sisi tupo nafasi fulani ambayo hatustahili.
Tayari
Namna pekee ya kuweza kusawazisha kosa letu, ile mechi irudiwe. Na ilikuwa mechi yao na Spurs, si ndivyo?
Na Spurs ya goal la Luis Diaz
Ameomba ile mechi irudiwe ndo muweze kusawazisha lile kosa.
Na kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini haiwezekani, lakini ndo mshatuathiri.
haiwezekani.
Then what?
Yeah. Ndio imeenda hiyo.
Umeona?
Sawa, lakini mbali na Simba, rais wa Yanga, rais wa klabu the Young Africans Engineer Hersi Said amezungumza na kusema kwamba Young Africans nafasi yao, anawaahidi mashabiki kwamba ni kufuzu makundi ni lazima kwa nafasi ya pili. Na tukumbuke tu wapo na Al Ahly kwenye kundi,
Yeah.
CR Belouizdad.
wapo na Sierra Belouizdad.
Belouizdad, Madiema ya Ghana.
Hizo ndo timu ambazo wako nazo. Kwa maana hiyo kama tunaipigia Yanga hesabu za kufuzu hapo makundi, tunaipigia hesabu ikiwa na nani? Na Al Ahly au na
Yani cha kwanza
Not only Al Ahly, yani kwanza calculate vizuri mechi zako za nyumbani. Pata alama tatu nyumbani kwa kutumia home advantage. Home advantage achana na zile za Kiafrika za nje ya uwanja. Kwenye pitch tu tumia home advantage, pata matokeo yako, tumia crowd yako, jinsi ulivyozoea mazingira, tumia ile crowd,
Hivi utakuwa uwanja haujafunguliwa bado?
utakuwa umeshafunguliwa.
Utakuwa ushafunguliwa eh?
utakuwa tayari goma litakuwa lipo wazi.
Kwa sababu unafunguliwa tarehe 20 hapa mechi inachezwa.
Bwana we.
Kwa hiyo wakikalculate vizuri zile alama zao za nyumbani.
Au waipeleke tu Chamazi kwa sababu Yanga yeah, kwa sababu yeah.
No. Kwa sababu ya Yanga chemistry.
Nafikiri wakipeleka
Waipeleke tu Chamazi.
Au kwani wamefanya nini Chamazi?
Chamazi,
Sasa si wana play vizuri zaidi wakiwa Chamazi. Then kwa nini wasitumie advantage?
Kumbe. Kumbe.
Yeah.
yani kumekuwa na hesabu fulani huwa zinafanyika kwenye kundi, ukitaka kuqualify at least uwe na point 10 na unakuwa na asilimia 85 ya qualify katika kundi lako, na kitu pekee cha kufanya hivyo kama ilivyoweza kuzungumza Sistinho na kuhakikisha basi uwanja wako nyumbani pointi 9 unakuwa na uhakika nazo kwamba okay, mimi na pointi 9 tayari nazo kibindoni, ninachofanya nikienda ugenini walau mchezo mmoja ni sare.
Zile tatu za nyumbani.
Ndio maana hata yeye wakati anaongea engineer anakuambia tutaqualify, inawezekana kwa nafasi ya pili au ya kwanza, kwa anajua okay, mimi natakiwa nyumbani nishinde. Lakini pia Belouizdad wamemfukuza kocha wao Van der Broek, yeah, wamemfukuza kocha wao.
Sven van der Broek
Kwa hiyo inaweza ikawa ni muda mzuri wa Yanga kujiandaa, okay, kwamba anakuja kocha, hata kama kuna muda kidogo utapita mpaka watakuja kukutana, nafikiri wanaweza katumia hiyo kocha, anaweza kawa haja implant mbinu zake vizuri, kwa sababu ni almost miezi mitatu kuimplant kocha za mwalimu, yani mbinu za mwalimu. Kwa nafikiri wana nafasi, lakini sio lazima kama alivyosema engineer, yani akasije akawabebesha watu lawama kwamba ni lazima ile, wawe tu realistic kwamba
Yeah.
watajitahidi.
anything inawezekana, sisi tunajitahidi, na waondolee mzigo pressure wachezaji.
Yeah.
Unakumbuka ile kwenye ile documentary yao nakwambia moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa navyo ni pressure kwenye mchezo wa fainali. Kwa hiyo nafikiri na alitanabaisha kwamba ilianzia huku nje kutokana na ile support ilikuwaje, sijui lazima iwe hivi, walikuwa wanasukuma sana pressure. Kwa hiyo nafikiri waondolee pressure wachezaji ambao miaka 25 wamefikia lengo la kwanza, kitakachowakuta kuanzia sasa pote ya pote.
Kwa kweli. Tuangalie pia yameandikwa kwenye magazeti. Gazeti la Champion wameandika bado hamjasema.
Na mtasema yaani
Na mjasema
Yaani mpaka mseme.
mpaka seme nani hao?
5, yani
Simba yarudi kileleni kibabe.
Leo mimi nimesapoti kauli ya sijui ni nani.
Ni Simba yarudi kileleni kibabe.
pointi 5 alama 10, mechi 5 alama 15.
Kumbe ni Simba.
Na mnasema pila mtafute mtafute, hilo hilo watu wanajibando mtafute, yani hamna kinachoweka bu bu bu, watu wako kwenye kibendera, watu warudi bu bu bu.
Mechi tano. Pira ni mpira mtafute mtafute.
Na umemsikia Ahmed anakwambia yani wanachukua kila kitu mpaka wale wadada wanaoleta kombe.
Eh,
Wepi?
wale weupe wale.
Wale weupe.
Wanaoleta kombe, yani msimu huu wanachukua kila kitu.
Sasa atakuwa ni mpira au ni fani nyingine?
Ah, sasa sasa si ndo
Sio wamesema kila kitu kinachotolewa na ligi.
Haya. Tupo.
bosi kasema Yanga inacheza robo fainali. Bosi kasema Yanga inacheza robo fainali ya tamba wataishangaza Afrika. Bila shaka huyu ni engineer.
Ile ile.
Ubaya ni kwamba bosi wachezi kwenye mechi. Yaani ndio ubaya pekee.
Yeah, bosi wacheza.
Lakini bosi ana nafasi ya kucheza.
Lakini ana nafasi.
Kwa sababu nimemsikia jana Chefondo Malone, japo ni timu tofauti na hiyo. Baada ile mechi yao na Singida alisema alitoa pila tatu ambazo zikishirikiana vizuri mara nyingi ndo mechi inakuwa imeisha, wanashinda. Sababu ya wao kushinda hizi mechi tano consecutive kwenye ligi. Kwanza akawataja mashabiki the way jinsi wana demand kikubwa zaidi kutoka kwao. Kwa hiyo wanajua kabisa tukiingia kwenye mechi sisi hatuna matokeo mengine ambayo mashabiki wetu wanahitaji. Akaja kwa timu akasema viongozi wanatufacilitate vizuri sana kwenye bonuses, wanatufacilitate, yani hamasa kiujumla wanaipata vizuri. Tena akaja kwenye benchi la ufundi akasema na wao wachezaji kitu pekee walichotofautiana wao na Singida alisema ni kwamba sisi wote Singida tu walikuwa nao sawa kimbinu, alisema kabisa hivyo akawaheshimu, lakini akasema tulitofautiana kwenye kitu hichi kimoja, mentality.
Okay.
Wao wachezaji wa Simba wana mentality ya kupata tokeo hili moja, lakini Singida kwao ilikuwa ni kwanza tunaenda kucheza na timu kubwa, tukipata sare, umeona, tukipata sare itakuwa ni bado ni unyama kwetu, tukifungwa hata tukifungwa goli chache, mbona kuna wenzetu washai kufunga goli kadhaa. Kwa hiyo wao walikuwa na mentality ya kuweza kucheza na timu kubwa, lakini Simba walikuwa na mentality ya kupata only one tokeo.
Go. Okay, sawa. Mwanaspoti wameandika mnahesabu lakini Saido Firi waiua Singida Big Stars, Simba yarudi kileleni kibabe. Mbona kauli zimefanana? Simba yarudi kileleni kibabe, the same na huku pia
Wahariri wana kazi kubwa ya kufanya kutuletea vichwa vipya vya habari.
kabisa. Gamondi aficha faili la CAF. Gamondi aficha faili la CAF, aanza na Azam. Simba wa Algeria wamtimua Sven. Hivi ndivyo ambavyo limeandikwa gazeti la Mwanaspoti. Lakini wakati nasoma hapa kuna kitu ulikizungumza ukanifanya nikumbuke kuhusiana na ile tweet ya Mo ambayo ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Akasemaje?
Alisemaje Rai vile?
Alisema aliongelea kwamba Simba ilikuwa inahitaji kiongozi ambaye ana vision, kitu kingine ana attribute zote za uongozi, alafu mwishoni ana hela, a lot
Ana attributes zote za uongozi, then awe na
Awe na hela.
of cash, uwe na hela.
Yani sasa hapo ndiye kwa sababu kwanza picha limeanza hiyo.
Hivi ana attribute za uongozi.
Afu
Anazo, ana attribute zote za uongozi.
alitaja zile attributes za uongozi zote, then mwishoni aka plus hela.
Amesema hivi, that has a vision, a lot of passions, a good listener, tolerance and respect for others.
Then haujamaliza.
Hapo hapo kidogo tu ambavyo vyote anavyo.
Aha.
Mbona ukakasi ndugu zangu?
Ana vision, anasikiliza wengine.
Ngoja.
Ndio.
Ana uvumilivu.
Taja nyingine.
Ndio.
Ana uvumilivu.
Anavyo vyote hivyo vitatu.
Uvumilivu. Kwenye mechi ya Simba na Mtibwa
Uvumilivu ametupiga.
Ana
finali
Uvumilivu ametupiga.
uvumilivu hana.
uvumilivu hana.
Uvumilivu ametupiga.
Uvumilivu hana.
Sababu kidogo tu mara
Plus
Au umesema na heshima kwa wengine.
heshima kwa wengine. Hujamaliza tweet.
Amesema that is a good vision. Hiyo ndio ya kwanza.
Yeye anataka kusikia kwenye fedha pale.
Au nataka ile ya mwisho ile, sawa, kauli ya mwisho amesema hivi, not forgetting, yani bila kusahau,
Ya mwisho.
Awe na mchuzi tubana.
a lot of cash to burn.
Hapo ndo msingi wa tweet yake ilipo. Unajua alikuwa anamaanisha nini? Pale mwanzoni alitaja quality zote za good leader.
Yeah.
Ambazo kuna baadhi hana.
Of course hizo ndo. Sasa simzungumzie yeye hapo kwa sababu hiyo tweet kwa mimi nilivyoitafsiri ni kama anatuchamba wengine au anawachamba viongozi wengine.
Aha.
Kwa nini nimesema hivyo? Ukisikiliza hiyo tweet vizuri mwanzoni, hizo zote ni sifa ambazo kiongozi anatakiwa lazima awe nazo.
Yeah.
Ukikosa moja wewe sio kiongozi, si ndivyo?
Ndio.
Tunajua viongozi wanazo. Hiyo ya mwisho hiyo. Yaani anawakumbusha wanasimba kwamba bado mimi nisipokuwa na nyie nothing. Yaani nyie ni nothing.
Mtaungua nyie, wataungua.
Yaani ukiwa na hivi vyote bila kuwa na pesa
Wataungua.
Na pesa.
ya kupoteza.
Yaani to burn, yaani kupoteza ndo
Yaani
Yaani ni pesa.
kama hizo.
ukimgusa kupoteza si ndo kule kaka.
Sasa hapo umeelewa maana hiyo tweet?
Unasikia kwanza umemsikia Ubin Kam?
Amesemaje kama?
Hataki. Wanasema hataki kurudi tena.
We.
Si alipewa kule.
Whatever, lakini twende na msingi wa hii tweet. Hiyo tweet ukisoma mwanzoni kote, hizo ni lazima kiongozi hizo sifa awe nazo. Kama kiongozi hana hizo sifa, ina maana sio kiongozi mzuri, si ndio? Lakini hicho cha mwisho ni kama sasa kinatukumbusha kwamba da, mfano kama mimi ndo ningekuwa mwana Simba, of course mimi ni mwana Simba. Yaani
Eh?
ya kawaida hiyo. Tuishi nayo.
Sawa.
Rudia tena kauli yako.
Sawa.
Tuishi nayo.
Ehe.
Yaani hapo hivyo anachokimaanisha ni kwamba tuishi na msingi wa content.
Of course.
Tuachane na content. Twende na hiyo content ya nini? Ya tweet. Ni kwamba ni kama anawachamba wana Simba kwamba bila mimi hamuishi. Yaani mimi ndo nilichokielewa hivyo. Sijui kama akili yangu ni ndogo, lakini sijui mtanisaidia na nyie kwa sababu na nyie tunaelewa tofauti, si ndivyo? Kwa mimi nilivyoelewa hiyo tweet ni kama Mo anawaambia wana Simba au anafikisha ujumbe kwa wana Simba kwamba nyie bila mimi hamwezi kuishi, kwamba a true leader must have hizi vitu.
Okay.
Lakini na yeye wewe umetafsirije?
Mimi nilivyoisoma it's not like anawaambia Simba direct, no. Yaani anawaambia watu wote. Kwa mimi nilivyoitafsiri kwamba yeye sawa pamoja na uongozi ambao uko nao kwenye Simba, lakini factor kubwa ambayo yeye yuko nayo na ambayo inamfanya astand pale kwenye ile nafasi aliyoko ni kwamba mimi nina pesa ambazo naweza kuzitoa.
Anaambia watu wote. Tunajua unazo. Kwa nini utuambie?
Sinawakumbusha mnajisahau muda mwingine, si kuna kauli kuna kauli zinatokaga, huyo Mo aende tu,
Sure tunajisahau.
Kuna muda
sijui nini, mnajisahau Mo kabla ya kutokuwepo ilikuwa wapi?
Lakini mimi naona, umeona Elon Musk? Sijui mfano kama utakuwa mbaya. Umeona, utaniambia wewe. Unaona Elon Musk the way jinsi anavyo run Twitter? Umeona feedback za wana Twitter? Zipoje? Ni kama anawaendesha.
Yeah, it's negative, yeah.
Si ndivyo? Sasa ukichukua matajiri wote wa duniani, not matajiri, naweza nikasema wenye utajiri wa chochote, fedha au hali, labda wenye utajiri wa mawazo, huwa hawaonei watu wengine kwa utajiri wao. Mfano, kwa nini nimetumia hivyo? Mo amekuwa akitoa zile amekuwa akitweet vitu ambavyo vingine ni controversial. Yaani vingine ndio vinakuwa mjadala wa siku kuliko
Ndio maana tukasema ana uvumilivu pale.
ana uvumilivu.
umeona? Kwa hiyo mimi naona Mo, yani hizo tweet zake zimekuwa yani zinatengeneza mada kubwa mno mtandaoni. Kwa nini?
Basi bwana.
Umeona? Yes.
Na
Ndo
Nimeenda sana emotional.
yeah.
Tuishie hapo.
kuna sehemu nilisikia, yani nilivyoisikia hiyo Twitter kuna watu wakasema inawezekana kuna pesa zinatumika.
Inawezekana kuna pesa zinatumika kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Ndivyo sivyo. Yaani pesa zina tunaona
Yes, kuna pesa zinatumika ndivyo sivyo.
Okay.
wachezaji wanasajiliwa, sajili zinafeli. Nafikiri ndio unachokimaanisha.
Kuna ndivyo sivyo ya wachezaji wanatumia yani a lot of money lakini kitu no content, lakini anakuja kulalamika hivi.
Anapigwa. Kwa hiyo anakuja kulalamika mtandaoni. Kwa nini asifanye auditing mwenyewe, then akishajua kwamba kiongozi huyu anatumia matumizi yangu vibaya, anam chase out of the group. Hiyo ni ndo simple way ya, lakini sio kuja kuchamba mtandaoni.
Okay.
Yaani hiyo ni kama anatafuta public sympathy, huruma.
Basi baba, inatosha. Inatosha baba.
Ili mradi tushakuelewa.
Inatosha.
Lakini nafikiri nimeenda tu emotional, lakini nafikiri bado nipo kwenye mstari.
Yeah, uko sawa.
Yeah, in short yani tweet zake ndo mimi nimekuwa nikisema kwamba inawezekana ni moja kati ya mtu ambao ana distort peace kwenye klabu ya Simba kutokana na tweet ambazo amekuwa
Okay.
Of course, yani hiyo ipo wazi kabisa.
akiziweka.
Sawa, sasa hivi ndo tunamaliza gia ya kwanza leo hii bila kupoteza wakati. Twende tukaangalia ambayo yamejiri kwenye gia nambari 2. Ya Tunaipol gia nambari 2 tukiitazama ambayo ameandikwa kwenye kurasa za magazeti, lakini kikubwa zaidi tukitazama pia ambayo yamejiri weekend hii. Kulikuwa kuna mechi kadha wa kadha, lakini ile kubwa zaidi ni Arsenal na Manchester City ambao wameingia dimbani na Pep amepoteza tena mchezo mwingine. Alama 6 sasa hivi anaziangusha kwenye EPL na wakafungwa goli 1-0 kwa siku ya jana. Sikuamini, lakini ni imetokea. Ilikuwa ni ngumu kuamini kwangu.
Mimi nilitarajia mbona.
Mimi I didn't see it coming.
Ukiangalia trend ya Man City msimu huu, majeraha, lakini nafikiri majeraha kikubwa.
Na kadi nyekundu ya Rodri.
Yes, na kadi nyekundu ya Rodri imesababisha alternation ya kikosi ambayo ndio imefanya yani hata wao wenyewe pia wasijiamini.
Ndio iliyokost.
Ukiangalia mfano mechi ya jana, of course walitoa mechi nzuri kwenye dakika nyingi zaidi. Kwa dakika zaidi ya 80 naweza kusema dakika zaidi ya 75 walitoa mechi nzuri sana, ambayo ni mechi ambayo kama ilibalance pande zote mbili, wote walifanya vitu bora vinavyofanana na wakafanya madhaifu yanayofanana. Mfano vitu bora vinavyofanana ni the way jinsi ambavyo walikuwa wanazuia na wanavyofanya build up. Kwenye kuzuia wote walikuwa wanatumia mifumo ambayo inafanana 4-4-2. The way wanavyo press kuanzia mbele, kila mmoja alikuwa na mtarget zaidi, kiungo anaenda ku progress zile build up, anayepokea build up, lakini walikuwa hawadeal na wale mabeki, walikuwa wana press sana yule kiungo. Lakini kwenye the way jinsi ambavyo wanarudi hadi kwenye third yao wanazuia kwa kufunga nafasi. Kila timu kwenye kuzuia ilifanikiwa. Kwenye build up kila timu ilikuwa na build up vizuri. The way jinsi wanavyojenga mashambulizi hadi eneo la mwisho walikuwa wanafanana. Kitu pekee ambacho kilitufanya tusione magoli kwa zaidi ya dakika 75 ni the way jinsi wanavyoingia kwenye ile final third. Kwa upande wa Man City, wao udhaifu wao ulikuwa ni jinsi ambavyo Rico Lewis, Julian Alvarez pamoja na Foden walivyokuwa hawachezi na mapana uwanja, wao walikuwa wanaingia katikati ya mistari, sehemu ambapo pia Arsenal walikuwa wameconcentrate wengi, walikuwa wanaacha mapana uwanja ashambuliwe na Gvardiol pamoja na Kyle Walker, kitu ambacho kilikuwa kinatoa ufanisi kwenye eneo la mwisho kuwa mdogo, kwa sababu Gvardiol sio mzuri sana kwenye kushambulia, ni mtu mchezeshaji mzuri wa timu kama center back. Lakini kwa upande wa Arsenal wao kwenye final third, kitu ambacho walikuwa wanafeli ni kuwa miss Martinelli, lakini pia na Saka kwa sababu ya mapana ya uwanja. Wale ambao walianza kwa maana Gabriel Jesus pamoja na Trossard, wao pia walikuwa hawatoi kitu fanisi kama walichokuwa wanakitoa wale ambao walikuwa Saka yupo kabisa kwenye mechi, Martinelli alianzia nje. Nafikiri baada ya subs tuliona mechi ilikuja kumaliziwa na mtu ambaye alikuwa anahitaji zaidi mechi, mwenye demand kubwa ya mechi. Nafikiri alikuwa ni Arsenal kwa sababu the way jinsi alivyokuwa anacheza kwenye zile dakika za mwisho na hata jinsi walivyopata bao, mentality za timu. Man City walikuwa wanaonekana hii sare tukipata sio mbaya. Arsenal walikuwa wanahitaji ushindi zaidi kwa sababu walishaanza kucement ile nafasi za juu kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo na kwa upande wangu mimi naweza nikasema waliomaliza mechi ni waliohitaji mechi kwa maana Arsenal, lakini madhaifu na kimbinu na ubora walifanana.
Okay. Okay. Sawa kama hey. Gazeti la Champion ameandika McTominay anasema awataja Beckham, Ferguson, lakini Saudia kuandaa kombe la dunia 2034. Rooney atangaza kubwaga manyanga DC United.
BC
Okay.
Trend ya naniliu amekubali aishi.
amekubali aishi.
Hiyo ni trend ya wachezaji wengi wa zamani kushindwa kazi. Kwa sababu
Kuna muda walikuwa wanawachukulia poa sana makocha. Nafikiri wanasema karma. Karma bana.
Karma wanasema
watu wanaona nikishacheza mpira kwenye level fulani kubwa basi naweza kufundisha kwenye level kubwa, kitu ambacho sio sahihi.
yeah.
Ualimu ni karama.
Afu Manchester United ni kama hainaga bahati na wachezaji wake kuwa makocha wazuri.
Kwa makocha.
Wengi ndio wamefeli.
At least mtu ambaye naona kuna kitu anaweza kaja kufanya Michael Carrick na Middlesbrough. Unaona msimu uliopita, sasa hivi kajificha chini.
Na sasa hivi kajificha chimbo.
Msimu uliopita amecheza playoff ya kupanda ligi kuu lakini akafungwa. Msimu huu ameanza vibaya, wachezaji kama ni watano waliondoka. Sasa hivi tena kuna kitu is cooking na kinanukia vizuri mpaka sasa hivi. Nafikiri ndo mchezaji pekee kutoka kwenye ile wachezaji wa class of 92 wale wa Fergie ambao walisema these are my kids, sijui nini, ukiachana mabiashara, mahoteli ambayo wamefungua kwenye managerial role, nafikiri Michael wamefeli wengi.
Class of 92 wafeki. Wamefeli wengi.
Michael Carrick,
Sababu wiki iliyopita wiki mbili zilizopita Phil Neville alifukuzwa kwenye ile timu alikopa Marekani. Wiki hii DC United ndio amemfukuza Rooney.
Gary Neville naye ashashindwa.
Gary Neville alifeli Valencia na hata Marekani alishafeli ligi. Giggs nafikiri na yeye pia alishaanza
Kesi ilivyoingia zile kesi kabidi ya mwage manyanga Wales.
Wengi sana wamefeli kwenye darasa la Sheng.
Wengi wamekimbia. Sasa hivi sema kuna mnyama anakuja.
Bado ana future.
Na
Phil Jones sasa hivi ndo anafundisha, anachukua beji za ukocha ba legend Phil Jones.
Phil Jones yuko timu ya vijana ya Man U. Legend wetu.
Bonge moja ni stoper, moja kati ya mastopa ambao walikuwa wanaaminika sana United.
Nafikiri wengi ni mastopa. Mimi nakumbuka ile moment yake ya kuzuia mpira na kichwa.
Na kichwa.
Yaani mpira kucheza na mguu yeye kaufuata na kichwa.
Comfort.
Ile ni inaonyesha ni fighting spirit.
Inawezekana asiwe moja kati ya wachezaji wenye talent kubwa sana, lakini anapokuwa kwenye mechi unaona kabisa 110 anaacha jasho lake lote kwenye jezi, na ndio kitu ambacho amekifanya Francis McTominay kwenye weekend hii.
Okay. Okay.
United mpaka dakika ya 92 wamekula chuma moja, lakini Erik ten Hag anamuinua kijana wa Kiscottish, anamwambia kijana wangu nenda akafanye kazi, na ana score goli 2.
Hamna bao.
Na umeona baada ya mechi kuisha anakuambia hawa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanahitaji kuwa nao kwenye squad. Unaona ni United through and through, na ukimpa nafasi anaenda kukupa ni 110. Kwa hiyo nafikiri wanahitajika wachezaji wa aina hiyo kwenye squad.
Okay, Mwanaspoti ameandika rekodi tamu, ilikuwa weekend ya kibabe EPL, lakini ameandika pia Davis aziingiza vitani Madrid, Manchester City. Hivi ndivyo gazeti la Mwanaspoti ambavyo limeandika, na sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Inapatikana Instagram kuandika I am Justo Julius Sistinho.
Sistinho.
ASAP underscore Mo.
Yes, PM pia.
Maliafiale.
Mafiari.
Anajiita Malafiale Gang.
Siku nikiweza kuitaja hiyo nisipoharibu.
Bado ana changamoto naye. Petro ndo alitaka kutapika siku ya
Nice.
Kikubwa hajatukana.
tulia, tulia kwanza, inatosha baba.
Maliafiale.
Sawa, sisi tunamaliza hivi Sports Gear. Tufuatilie pia kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTVTZ. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi fanya hivi sasa hivi na kisha uende ukajisajili kwa PMBet kwenye website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Mpaka hapo kesho tena, chao.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.